Ya vijana walifika katika taasisi ya mafunzo ya Kabete kujaribu bahati yao ya kupata kazi Uarabuni, wengi wakirudishwa nyumbani kwa kukosa ujuzi uliohitajika licha ya kuwa na vyeti vya kuvutia. Safin Achieng Ouma alizungumza na baadhi yao na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Simon Shege Karanja ni miongoni mwa waliofika kwenye siku ya nne na ya mwisho ya zoezi la kuwatafuta vijana watakaosafirishwa kwenda kufanya kazi Uarabuni. Karanja hangeficha furaha yake kwa kuchaguliwa baada ya kukosa kazi miaka mitatu tangu afuzu kama mhandisi.
Saizi hakuna kazi yenyewe, tuna struggle hapa na pale, unaenda unatafuta, leo unakosa, unapata siku mbili tena unakosa. Tukiweza pata hii kazi at least tujikimu kimaisha, familia zetu. Unajua tumetoka zile humble backgrounds.
Vijana zaidi ya 15,000 walifika katika taasisi hii kujaribu bahati yao tangu zoezi hilo kuanza siku ya Ijumaa, baadhi yao wakirudishwa nyumbani kwa kukosa ujuzi uliohitajika licha ya kuwa na vyeti vya kuvutia.
As of today, those who have gone are around 7,000. Yeah, so when you do your mathematics, those who failed and those who are taken, you can understand that those who failed were more. It is a plea to anybody who wants to do anything that is practical in nature, catering, nursing, driving, building, laying of tiles, doing all masonry work, you need to do practical.
Ilikuwa ni kibarua kigumu kwa baadhi ya waliofika wakitarajia kubadilisha mustakabali wa maisha yao.
Tumetoka hapa around saa 2 hivi usiku, tukapata mambo bado haijakuwa fiti, tukaambiwa maybe tunaweza rudi leo juu ni siku ya mwisho, tukuje tujaribu. Sasa nimekuja nikajaribu, nikajipa. Yes, and I'm so thankful for that.
Haikuwa rahisi vile, lakini nimefurahia juu nimeweza kupita. Lakini kenye sasa kiko na challenge ni sasa hiyo passport ya kwenda.
Mi sina mengi, niko na furaha, nataka kwenda kuchinja kuku.
Finally.
Finally niko hapa sasa.
Safin Achieng Ouma, Runinga ya Citizen.
Na mtazamaji, sisi hapa studioni tupate fursa kidogo ya kupumua kabla ya kurejea na taarifa zaidi.
Hello, my name is Mary Oyeke. I'm from the county of Homa Bay. Towards the end of 2019, I could feel a growth on my left breast. When the person gets checked and anything is found early, it is easier, it is cheaper for the company, it is cheaper for everybody, it is cheaper for the economy when you're dealing with somebody who is at stage 1 than it is at stage 4. To everyone who is also